Shangazi. Nipe ushauri.
Uwe mtu ambaye unapenda kujali.
Wajua siku hizi ndoa mingi zaharibika pale, wasichana wadogo wadogo wajui jinsi ya kuishi na wameo.
Shangazi, nipe ushauri.
Mabibi na mabwana, kama vile jinsi mmeendelea kuona kipindi cha Shangazi Nipe Ushauri ambacho kinaletwa kwenu na mama yetu mpendwa, Mama Ange Malekera. Ni kipindi kizuri sana ambacho kitakuwa kinakujia kupitia Red Pro Media, na tutahakikisha kwamba tunakipangia siku ambayo ni siku ya Jumapili, kitakuwa kinapeperuka kwenye mida ya jioni. Ni kipindi kizuri sana ambacho kina mambo mazuri sana ndani yake. Humu ndani utakutana na mashauri mbalimbali ambayo yanahusiana sana na jamii, hasa familia zetu, watoto, wamama, wababa, vijana wetu na maisha ya kawaida sana ambayo yapo katika community.
Simu inakuwa saa vile njo fungulo ya kuingia mbinguni. Hata uende kuoga uko na simu, ulale simu unatia chini ya uree, ukilamka kitu ya kwanza unaangalia simu. Hawezi angalia hata mwenzako msalimie. Simu njo nini? Inakuwa nini? Hii teknolojia balibaletea nyi banamuke, balibaletea banani?
Shangazi. Nipe ushauri. Shangazi, nipe ushauri.
Kwa hiyo utaratibu ni kama hivi jinsi itakavyokuwa, ni kwamba utaandika barua, na kama si kuandika barua basi utatuma message. Unaelezea matatizo yako ambayo unahisi kwamba labda ungependa kupata ushauri, aidha yawe matatizo ya ndoa, familia na chochote kile, hata kuna mambo mengine, hata mamila na desturi haya ambayo yanakuwa yakitatiza kidogo, matatizo kati ya hata marafiki nini, vyote ambavyo vipo kwenye community unatutumia sisi, alafu mwisho siku mama yetu Ange Malekera atakuwa pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anasambua na kupatia kidogo ushauri na saa ambao aidha unaweza kumsaidia wewe au kumsaidia hata mtu mwingine ambaye katika mkasa wako, anaweza kujifunza kupitia mengi sana, na endapo labda hata ikimtokea anaweza kujua jinsi ya kukabiliana nayo. Kwa hiyo ni kipindi kizuri sana ambacho kinalenga sana watu wote, na kipindi hiki tumekuwa tukifikiria kukianzisha kwa muda mrefu sana, lakini mambo kidogo yalikuwa hayajaenda vizuri, lakini finally kwa kuendelea kumtumainia Mungu, hatimaye kipindi ndio hivyo kimeanza. Tumetoa kidogo trailer, ya kuonesha mambo mazuri ambayo atakuwepo ndani ya kipindi, na mapokeo kweli ni mazuri, na tunazidi kuwashukuru sana kwa maana mapokeo ni mazuri sana. Yameenda hata zaidi ya jinsi tulivyokuwa tunategemea. Tulifikiria kweli ndio watu wanahitaji ushauri, watu wanahitaji kusikia Shangazi Nipe Ushauri, lakini hatukujua kwamba labda watu wanaweza kuwa na uhitaji namna hiyo jinsi mmetupokea. Kwa hiyo hii inazidi kutupatia moyo kwamba finally tunaendelea kuwagusa moyo, na hii ndo kazi, hii ndo faida kubwa ya Red Pro Media. Red Pro Media ipo kwa ajili yetu sote, yani ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuburudisha. Tumeendelea na kitu kingine ni kwamba tunaendelea kupokea ushauri wa kila aina. Kuna watu ambao wanatuambia kwamba okay, jaribuni japo kupunguza sana mambo ya utoto utoto. Wanaposema kwamba tuachane na kidogo na mambo ya utoto utoto, ni katika maana kwamba tupunguze kidogo mambo ya umbea umbea nini vitu kama hivyo, tuko tunazungumza mambo ya point. Lakini kutokana na kwamba ni Red Pro Media ni yetu sote, katika maana ya kwamba watu wanaburudika na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukitaka ushauri, tunataka kweli upate ushauri mzuri. Ukitaka kidogo vitu vya kuchangamsha changamsha vya ujana ujana, unajua ujana maji ya moto, vitu kidogo vya kukufanya uburudike, utaenda kule na utavipata. Ndio maana kidogo kutakuwa vile vipindi kidogo ndio vya kimbea, tutakuwa navyo kweli kabisa, lakini vile vile kwamba tutahakikisha kwamba vipindi vya kuelimisha jamii viwepo vingi sana, ili mradi kwamba usitoke kutufuatilia Red Pro Media, na vile vile usichoke, usijihisi kama vile umekuwa boring kwamba bana hawa watu wanaga ni hao watu tu wa topic kama hizi. No, ni kwamba topic zote ukiwa nazo shida utatukuta pale. Bado tupo kidogo online, tunafanya vitu vya online TV, kwa maana vitu vyote vinapatikana kwenye YouTube, lakini ni matumaini yetu kwamba itafika muda kwamba tutakuwa na TV kabisa ambayo Unaweza kufungua runinga yako kwenye TV station na ukawa umejionea. Lakini hata hivyo endelea kutufuatilia sana. Kwa hiyo nikirudi kidogo kwenye Shangazi Nipe Ushauri, tunachokifanya ni kwamba unatumia namba ya simu. Unaweza kutumia namba ya simu ya 208 695 1245, 208, alafu 6 695, yani 695 1245, yani 1245. Kwa hiyo unatuma ujumbe, unaandika lipi ambalo ungependa tulizungumzie katika kipindi na tutasoma. Na sasa hivi tumeshapokea mapendekezo mengi sana na watu wameshatuma mameseji mengi. Kwa hiyo kipindi ambacho kitafuatia kitakuwa ni kipindi kizuri sana ambacho mtafurahiwa nacho. Unajua hapa ni katika hali ya kutaka kuwaburudisheni, so ndio hivyo jamani. Kipindi kinaitwa Shangazi Nipe Ushauri
Shangazi Nipe Ushauri.
Uwe mtu ambaye unapenda kujali.
Wajua siku hizi ndoa mingi zaharibika pale, wasichana wadogo wadogo wajui jinsi ya kuishi na wameo.
Shangazi nipe ushauri.
na kinaletwa kwenu na mama wetu mzuri sana, Mama Malekera, Ange Malekera. Na imani kwamba umeburudika sana. Tuambie japo hata kama unaonaje, anafaa, hafai, Tupatie patie kidogo maonje, yani utupatie kidogo ma comment pale tusikie kwamba unaonaje anafiti kwenye kipindi, kipi ambacho unavutiwa nacho, Manake ndio umeshamuona kabisa kwenye TV yako. So tuambie nini ambayo unahisi kwamba naye pia arekebishe, au nini ambayo unaona kwamba anaweza sana, mambo kama hayo. Asante sana bana, endelea kufuatilia Red Pro Media na tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakupatia update zote. Asante.
Unaona bibi anapokea after 2 weeks unapokea, lakini unapenda ile paycheck ya 2 weeks iende kwenu, ingine paycheck ya 2 weeks njoo utoshe makeup na kidogo njoo uache kunyumba. Ile ni kuibia jamaa. Muache ile tabia ba mama.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world.